Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Ongata Rongai, wale wanatupanga kule Nairobi kwa mahoteli na ofisi, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Wale wametuzoea kutupanga, tunawaambia mwaka huu tunatengeneza serikali inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida, na mwaka huu hiyo kutupanga watajua hawajui. Ati watajua? Ati watajua? Ati watajua? Watajua hawajui. Ama ni aje marafiki zetu? Tunaelewana? Sisi kama Kenya Kwanza, si munaona Omwami Musalia Mudavadi yuko hapa? Si munaona Aden Duale yuko hapa? Si munaona Kimani Ichung'wah yuko hapa? Si munaona Moses Weta yuko hapa? Si munaona running mate wangu Rigathi Gachagua yuko area? Mimi nataka niwaulize, Rigathi Gachagua ako area hapa, atazungumza saa hii. Neguo, sisi tumesema hivi, tumesema kama Kenya Kwanza ya kwamba priority yetu number one. Unajua ule mzee wa kitendawili anasema anataka kubadilisha katiba kwanza, ati ongeze mamlaka ya viongozi, ati apange mambo ya vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Rongai, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mkono. Wale wanasema tubadilishe uchumi. Na sisi tumesema hivi, tunaanza kwa kubadilisha uchumi kwa kupanga mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ili tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. That is where we are beginning. Mnanielewa? Wacha nirudie. Nimesema ajenda yetu priority number one ni kupanga ajira ya hawa vijana. That is how we are going to grow this economy. Tuko na vijana milioni 4 wamemaliza shule, wako na certificate, wengine diploma, wengine degree, hawana ajira na wanahangaika. Tumesema tunaweka pesa ya kwanza bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana, wakiwemo vijana wa Ongata Rongai. Nyinyi mnanielewa? Mi nataka niwaulize tena Rongai, ati mnataka tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi ama tubadilishe uchumi tupange ajira ya hawa vijana? Si tupange uchumi kwanza? Si tupange uchumi kwanza na tupange ajira ya hawa vijana? Jambo la pili, tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni nini? Kazi ni kazi. Na tunasema mwaka huu ndio mwaka ya kuondoa kiburi na madharau, ili biashara ya kila mtu iheshimike. Hata kama biashara yako ni kidogo na inakusaidia kulisha familia yako, inaweka riziki kwa mfuko yako, ni jukumu letu kukusaidia ili biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Mnanielewa jameni? Na ndio tumesema hawa wafanyabiashara wengi, hawa wafanyabiashara wa micro and small enterprise ni Wakenya milioni 10 wanaendesha biashara ya micro and small enterprise. Tumesema hawa wafanyabiashara wa chini milioni 10, shida yao kubwa